Wachimbaji wadogo wa madini ya Tanzanite katika mgodi wa Mererani wameipokea kwa mabango kamati maalum ya bunge iliyoundwa na Spika wa Bunge Job Ndugai kuchunguza mwenendo mzima wa madini ya Tanzanite, ambapo baadhi ya mabango yamebeba ujumbe wa kuiomba serikali kuangalia upya sheria ya uchimbaji katika eneo hilo ili kupunguza mgogoro baina ya wachimbaji wadogo na wakubwa. Hii ni taarifa zaidi.
Wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe mbalimbali, wachimbaji hao wamepaza sauti zao mbele ya kamati maalumu ya bunge ya kuchunguza mwenendo mzima wa madini ya Tanzanite ambayo iko katika eneo hilo ikitekeleza baadhi ya majukumu yake, ambapo ilipata nafasi ya kuzungumza na makundi yote muhimu kwa nyakati tofauti tofauti.
Ina maana huwezi chimba kama choo hapo hapo, lazima unatambaa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kero yetu sisi kubwa ni hii sheria iangaliwe upya. Tunaomba wabunge wetu kama wawakilishi, kama kamati, muende mkakae upya, muangalie sheria ya kuchimba vertical kwa sababu inatuumiza sisi wachimbaji.
Hiyo sheria haitupaswi tupate chochote, na hiyo tunaporuhusiwa kila mtu afanye anavyo chimba apate riziki, ndio tunapata. Lakini tukienda wima, wengi hatuna kitu cha kupata, tunakuwa tunafanya kazi za kuchimba choo.
Mwenyekiti wa kamati hiyo maalumu Doto Biteko analazimika kutoa ufafanuzi kidogo juu ya kazi na majukumu ya kamati hiyo katika eneo la Mererani na mkoa wa Manyara, huku akiwataka wachimbaji hao kuwa na subira mpaka pale kamati hiyo itakapokamilisha kazi yake, ikiwemo kuandaa, kuchunguza na kutoa ushauri kwa serikali ni nini kifanyike dhidi ya kile ilichokibaini baada ya uchunguzi wake.
Kamati maalum ya bunge inaandaa, inachunguza, baadaye na kutoa ushauri na maelekezo kwa serikali nini kifanyike. Sasa kazi hiyo ili tuifanye vizuri, hatuwezi kuwa tunakwenda tunatoa na majibu hapo hapo, si ndio jamani? Ni lazima tukusanye taarifa alafu tukatengeneze ripoti na baadaye mtaiona. Bahati njema sana watu wa Simanjiro, kwenye kamati mna mbunge wenu ndani.
Tuna uhakika kamati hii lazima itamaliza mgogoro sugu, kwa sababu kwanza tunaamini serikali ya John Pombe, rais wetu John Pombe Magufuli pamoja na kamati yake ambayo imeundwa na bunge lake. Kwa hiyo tunaamini kabisa lazima hii kamati itamaliza mgogoro huu sugu.
Moja ya hadidu za rejea za kamati hiyo maalumu ni kupitia mkataba uliopo baina ya Shirika la Taifa la Madini STAMICO na Tanzanite One na kuangalia ushiriki wa Sky Associate ili kuona manufaa ambayo nchi inapata kutokana na biashara ya madini hayo. Jamila Omar, Channel 10, Mererani, Simanjiro, Manyara.